Katika kivuko cha feri hii leo kuna shughuli chungu nzima ambapo mikakati imewekwa kuzuia uwezekano wa maambukizi ya virusi hivyo vya korona. Kupata mengi zaidi tunaungana sasa na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Mtalaki, hebu tueleze pengine kuanzia wakati ambapo umefika katika kivuko hicho cha feri, ni mikakati gani ambayo umeona imewekwa na ni ipi ambayo imeanza kufanya kazi? Na je, pengine wale ambao wanatumia feri wana maoni gani kuhusiana na mikakati hiyo ambayo imewekwa?
Na Mwanahamisi, pindi tu serikali ilipotangaza kwamba itakuwa ni sharti kwa kila mtumizi wa feri ambaye anataka kuabiri feri kuweza kuosha mikono, wengi waliweza kupokea tangazo hili kwamba wakasema kwamba ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba wameweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, lakini hadi sasa bado hakujaweza kuwa na afisa yeyote ambaye ni wa kaunti na kupitia shirika la feri humu nchini pamoja na ile kamati kuweza kuwaona katika sehemu hii wakiweza kuweka ile sehemu au kutenga ile sehemu ya kuweza kunawa mikono kabla ya wewe kuruhusiwa kuweza kuabiri feri na kuvuka. Maanake tumevuka tukakwenda upande wa pili, upande wa Likoni. Hapa tulipo ni upande wa kisiwa cha Mombasa, na feri hii inayo tia nanga katika eneo hili la kisiwani, wale watakueleza kwamba hadi sasa hawajaweza kunawa mikono na hii kwao wanasema kwamba wanauliza maswali, mbona serikali tena ikaanza kuchelewa chelewa, na wanaitaka serikali ya kaunti pamoja na ile kamati ambayo inashirikisha viongozi kutoka serikali kuu kuhakikisha kwamba upande wa pili pia wameweza kupata sehemu ya kuweza kunawa mikono, alafu ndio waweze kuruhusiwa kuvuka katika kivukio hiki cha feri. Lakini pia jambo lingine wanalotaka kuweza kushughulikiwa ni idadi ya watu. Ukitizama jinsi wanavyotoka katika feri ile ni kwamba ni umati mkubwa sana. Kuna wengine wanapendekeza kwamba shirika la feri liweze kupunguza idadi ya watu ambao wanatumia feri hii, na niweze kuzungumza na baadhi yao ambao labda umeweza kutoka katika feri hii. Tuambie labda majina yako, umetoka upande wa pili, umetumia sanitizer, umenawa mkono?
La hasha. Ningeliweza kusema kwamba Kenya Ferry na serikali haijatimiza hii, manake hapa ni crowd management, na crowd management lazima ni somo halisi. Wale wanaofanya kazi wao wanajua kwamba kuna mambo ya crowd management ili waweze kuzuia crowd na vile wanaweza ku manage hii hali ambayo iko na corona. Kama sivyo hivyo, basi hii hali itaendelea na tutashindwa, manake saa hizi kunatakana kuwe na maji, kuwe na sanitary towels, kuwe na vitu fulani ambavyo tunahakikisha. Hata saa hizi nimevuka katika ile feri, kulikuwa na mtoto mdogo ambayo tunamuona alikuwa na joto na pia ni wa kisichana na hali ambayo inatashwishi, lakini kuona vile watu ambao walikuwa wanaenda kumhandle wale wafanyikazi wa feri, tumehakikisha kwamba hawana hata vifaa vyenyewe vya kustamili kwamba wanaweza pia nao kwamba upande wao wako safe. So tunaamini kwamba Kenya Ferry wahakikishe kwamba wafanyikazi wao kwanza wanasoma somo la crowd management ili waweze kumanage haya mambo ambayo yanatokea katika feri kila wakati.
Asante sana. Acha nipate mwenzako, njoo hapa karibu mzee wangu. Nakuona. Haya, njoo. Wewe kijana, umenawa mikono upande wa pili, alafu na maoni yako kuhusiana na stalo hili.
Kwa kweli wallahi sijanawa mkono, ila changamoto ambayo tunaona hapa hivi maeneo ya feri, ningependa kueleza serikali na katika kitengo cha usalama kijaribu kuzingatia katika masuala ya Kenya Ferry hapa, maanake mtu mmoja akija akapatikana na hayo maambukizi, wallahi kwa kweli Kenya ni hapa maeneo ya feri tutakuwa tumeangamia sisi sote. Na kwa kweli kutoka asubuhi hatujaona dalili zote za maafisa wa usalama, hata kutumia zile sanitizers na pia zile mask ambazo walikuwa wamesema kwamba pia watu waweke, hatujaona dalili zozote ndugu yangu Mtalaki, ila si kile tunachoomba tu ni Mwenyezi Mungu asimame na sisi na tuone serikali itaweka mikakati gani kuangalia eneo hili la feri. Maanake asubuhi mimi nimeona basi moja la tourist ile la kampuni ya Sarova lilikuwa linatoka kule maeneo ya Ukunda, na hawa wazungu sijui waliingia lini. Kwa hivyo pia serikali jaribu kuangalia kwa watu wanaoingia, angalau tuone tutakuwa katika hali gani kama sisi wakazi wa Likoni.
Wewe mwenyewe unachukua mikakati gani kuweza kuhakikisha kwamba usafi umehudumisha na zile taratibu za serikali zimeweza kufuatwa?
Mimi binafsi kwangu nina sanitizers na jana nimeshinda kwa nyumba, nimefanya usafi thorough cleaning na kuhakikisha kwamba najiweka katika hali sawa, ila nitakapoenda town itabidi niweze kununua zile mask Kwa ajili ya kujizuia, maanake naona serikali ilisema tusimame 1 meter away, lakini challenge ni kwamba hapa maeneo ya feri tunasimama kwa karibu sana. Ndio.
Asante sana. Amesema maeneo ya feri mnasimama kwa karibu, inakupa hofu na unataka labda suluhu iwe vipi kuweza kumanage ile crowd?
Kwa majina naitwa Stanley Meme. Nashukuru, lakini hapa feri kuna wasiwasi kidogo. Ile seriousness tunaona ikiwa kule juu wakati mpaka hata shule zimefungwa. Hapa feri watu ni kama mbaya, sijui kama hiyo mambo imefika huku ama kwa sababu nimevuka na kule na hata pande nyingine hakuna hiyo mambo ya maji, hakuna hiyo sanitizer, hakuna chochote. Na hiyo inahatarisha, maana ukiangalia ground ya watu wengi hivi tunapita watu wengi mpaka tuangaliwe kwa sababu ya usafi wetu. Hata kama niko na sanitizer yangu kwa nyumba, siwezi mimi iwe ninatembea nayo kwa barabara. Mpaka serikali itenge pesa fulani. Hata saa hii kuna kama nchi ile kuna nini inasemekana kama kuna nchi ile imetajikana iko na hiyo mambo ya corona, kuna ile pesa inatengwa na UN. Hiyo pesa inafaa kutumika, isiende kwa mifuko ya watu. Maana sasa hata hapa kuna watu kama kuna watu wameamua kukula tena hata hiyo pesa ya nini. Kwa sababu gani? Wakati hiyo pesa imetengwa, tunafaa kuwekewa kama ni hizo tangi za maji, watu waoge mikono wakivuka na pande hiyo nyingine wakirudi.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya wakazi ambao wameweza kutumia feri na wameweza kuabiri feri ambayo kwa sasa kuna MV Jambo ndio sasa inaweza kutia nanga katika sehemu hii. Na upande wa pili, Mwanahamisi, ni kwamba ndio idadi kubwa ya watu ambao wanavuka katika sehemu hii ya pili, na itakueleza kwamba jinsi baadhi ya wakaazi ambao wameweza kulalamikiwa wakisema kwamba idadi kubwa ya wale ambao wanatumia feri na pia zile taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa kama vile pia matangazo ya kuweza kuwaelimisha wakazi hadi sasa hayapo. Maanake tukiweza kuangalia pale mbele tunaona tu ni picha ambazo tofauti kabisa kuhusiana na masuala ya corona, jinsi kamati ya serikali ya kaunti ilivyoamuru kwamba kuwe na baadhi ya matangazo ambayo yatakuwa yakionyeshwa pale na pia mengine yakiweza kusemwa katika eneo hili ili wakazi waweze kupata ufahamu. Kwa sasa tunapoona tu ni matangazo ambayo yanapitia yale kama majarida ya siku na hatujaona mengi tu kando na yale ambayo yanapita kwa sasa, lakini baadhi ya wakazi wanasema kwamba wanahitaji kufahamishwa mengi, hususan katika masuala ya kuhakikisha kwamba usalama wao umeweza kuhakikishiwa na wao pia wanapovuka katika eneo hili wameweza kuwa salama na hali yao ipo shwari kabisa kwa sasa. Na kuregesha kwa Mwanahamisi kwa taarifa zaidi.